Nilikuwa nazungumzia swala la uchaguzi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema ambao utafanyika tarehe za mwishoni mwishoni mwa Januari 2025. Na mtanange mkubwa kwa sasa ni mwenyekiti ambao wengine wanamuita mwenyekiti wa kudumu kwa mambo ya kisiasa Freeman Mbowe ambaye anatetea nafasi yake, lakini pia yupo Bwana Tundu Lissu. Mchuano umekuwa mkali sana na maneno yao, kila mmoja anarusha maneno kwa mwenzake, na ndio siasa. Lakini katika siasa hiyo hiyo kuna vitu ambavyo vinaendelea. Wapambe wa Tundu Lissu na wapambe wa Bwana Mbowe wamekuwa wakitoa hoja zao kadhaa, na wapambe wa Tundu Lissu wanasema kwamba umefika wakati sasa Bwana Mbowe apumzike, na wengine wapambe wa Mbowe wanasema hapana. Kama mjuavyo kwamba mvinyo unapokaa kwenye chupa muda mrefu ndipo unakuwa mtamu zaidi ama unakuwa mzuri zaidi. Hivyo Bwana Mbowe anastahili kuendelea na nafasi hiyo. Lakini wanaenda mbali zaidi wafuasi wa Bwana Mbowe kwamba wao walio wengi wanaomshabikia Mbowe ni wapiga kura halali wa mkutano mkuu huo ujao, lakini wanawabeza wenzao kwamba hawataweza labda kushinda kwa sababu wengi wao sio wapiga kura, wakiwemo wanaharakati wa chama hicho cha Chadema, lakini wengine sio wanaharakati, ni wanataaluma, wakiwemo kina wakili Madeleka kwa uchache, wakili Boniface Mwabukusi na wengine ambao kwamba sio wajumbe na wala sio wanachama wa chama hicho. Lakini niwakumbushe jambo moja tu kwamba hata wakati wa uchaguzi wa rais wa chama cha mawakili Tanganyika, TLS, wakili Mwabukusi alikuwa anabezwa kwamba anaungwa mkono na watu wengi ambao sio mawakili, sio mawapiga kura, na maneno kadha wa kadha ya namna hiyo. Lakini kilichotokea kila mmoja anajua. Wakili Boniface Mwabukusi alishinda kuwa rais wa TLS, lakini mbali zaidi tunaelezwa kwamba mifumo ilikuwa haimuhitaji Bwana Mwabukusi, lakini alishinda kwa kishindo, kwa kura nyingi sana, kwa kumwacha mpinzani wake ambaye ilikuwa inasema kwamba anahitajika na mifumo, hivyo na mawakili wa serikali wangeenda kumchagua yeye walio wote, lakini hesabu zikagoma. Ninachotaka kusema ni nini? Ninachotaka kusema ni kwamba wafuasi wa Mbowe wasiwabeze sana wafuasi wa Tundu Lissu, kwa sababu ikumbukwe hawa wanaharakati, baadhi ya wanaharakati ambao sio wanachama wa Chadema kwa sasa, lakini baadhi wamewahi kuwemo ndani ya Chadema. Maana yake nini? Maana yake kule waliacha mbegu, waliacha watu wao watiifu kwao na mpaka sasa. Na zaidi Tundu Lissu, mawakili akina Madeleka, akina Boniface Mwabukusi wamehusika sana kuwatetea kwenye kesi zao ambao ni wanachama wa Chadema katika misukosuko yao ya kisiasa pale walipokuwa wamekumbwa. Kwa ninaamini bado ni wafuasi wao. Yawezekana wajionyeshe moja kwa moja kwamba watampigia kura Tundu Lissu, lakini inaweza ikatokea Tundu Lissu akashinda. Hicho ni kipande cha kwanza. Lakini kipande cha pili ninajiuliza, makamu mwenyekiti anagombea Heche, rais anagombea, mwenyekiti anagombea Tundu Lissu. Endapo Tundu Lissu akashinda kuwa mwenyekiti wa Chadema Taifa, na endapo Heche akashinda kuwa makamu mwenyekiti, na wote hawa tukumbuke kwamba ni watu wenye misimamo isiyoyumba. Lakini napiga hesabu kwamba wakati huo wakili Mwabukusi akajiunga Chadema na akapewa nafasi labda ya ukatibu mkuu, Chadema itakuwaje? Kwangu mimi nadhani kwamba Chadema itakuwa na uimara mkubwa sana, ambapo pia Chama cha Mapinduzi kitalazimika kuendelea na kuendeleza juhudi zake za kupika makada kikamilifu kwa ajili ya kupambana kwa hoja na wapinzani wao. Lakini uimarishaji wa hivi vyama viwili ama na vyama vingine vya kisiasa vitaongeza mzunguko wa fedha mtaani, kwa sababu Tundu Lissu ni mtu wa misimamo, Heche mtu wa misimamo isiyoyumba, Boniface Mwabukusi ni misimamo ambayo kila mmoja anajua. Pale mbele akawepo pia Madeleka, ni watu ambao wana misimamo yao na ni watu pia wanafahamu Na ikumbukwe kwamba Mwabukusi amewahi kugombea ubunge jimbo la Busokelo mkoani Mbeya mara mbili, ambapo anadai kwamba yeye alishinda lakini kutangazwa. Hivyo ni watu pia wanafahamu vizuri siasa. Mimi ninadhani wapige kura wa Chadema wao wataamua nani aendelee, Mbowe au Tundu Lissu. Lakini Tundu Lissu akishinda, Heche akashinda, na baadaye labda Boniface Mwabukusi akaingia kwenye Chadema na akapewa nafasi labda ya katibu mkuu. Ninaiona jamii kunufaika zaidi kwa sababu fedha mtaani zitakuwepo. Chama hicho kitaendelea kujiimarisha kwenye ngazi ya mizizi yake kwa kutumia pesa, lakini CCM pia haitanyamaza na serikali haitanyamaza. Lazima pesa itapeleka kwa makada ili kuendelea kujijenga zaidi kwa ajili ya ushindi zaidi. Hivyo ninachokitazama ni kwamba tunaweza kukawa na upinzani mzuri sana hapo baadaye huko tunakuelekea, lakini CCM ikaimarika zaidi kwa sababu chama cha upinzani kikiwa imara na Chama cha Mapinduzi ama chama kinachotawala kwa wakati huo pia lazima kiendelee kujizatiti ili kiendelee kutawala ama kuwa imara zaidi. Mimi ninaona kwa namna hiyo kwamba Chadema inaweza kuimarika zaidi kukiwa na Tundu Lissu, kukiwa na Heche, kukiwa na Boniface Mwabukusi, kukiwa na Madeleka na wanaharakati wengine. Lakini kama atapita Mbowe na hiyo na Chadema ni ile ile. Yawezekana Chadema nao wanataka kuiga wimbo wa CCM kama CCM wanavyoimba CCM ni ile ile. Yawezekana pia Chadema nayo inataka kuwa Chadema ni ile ile. Lakini mimi nina mtazamo wa namna hiyo. Wewe unatazamaje au unaitazamaje Chadema ikija na mfumo huo wa Tundu Lissu, Heche, Boniface Mwabukusi, Madeleka na watu wengine? CCM uimara wake utaendelea kuwaje na Chadema pia uimara wake utakuwaje? Wewe nini maoni yako? Haya mimi ni maoni yangu kwa siku ya leo. Karibu kwa mtazamo wako.